Baada ya kuona kuwa wananchi wanakabiliwa na changamoto ya kusajili laini za simu kwa alama za vidole kupitia vitambulisho vya taifa, hatimaye Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imeona ni faraja kubwa itapatikana baada ya mamlaka husika kuwataka makampuni ya simu kusajili bure. Zaidi ya laini za simu milioni 40 zipo mikononi mwa watu bila ya usajili wa matumizi sahihi. Akizungumza katika uzinduzi wa usajili wa laini za simu kwa alama za vidole, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Khatibu Hassan amewataka wananchi wasitumie laini nyingi za simu ambazo zinaweza kuwaletea matatizo pamoja na kujitokeza kusajili laini za simu zao kwa kutumia kitambulisho cha taifa. Aidha, mkuu wa mkoa ameelezea kufurahishwa kwake baada ya kuona Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inachukua juhudi ya kuwakutanisha makampuni ya simu kuwasajili wananchi bure.
Kwamba wananchi wajisajili kwenye NIDA, lakini tunaonekana kwamba bado vitambulisho na namba zipo, lakini kuwafikia kwenda kuondoka mtu kufuata kitambulisho anaona shida. Kwa hivyo haya mazoezi yako vizuri na serikali ikifanya tayari inafanya kwa mwelekeo mzuri. Naomba wananchi wenzangu tu kwamba kwa kadiri ambavyo ujumbe umetolewa kwamba haachwi mtu, lakini na huyo mtu mwenyewe asijiache nyuma. Ahakikishe kwamba anafuata kile ambacho tayari kinatakiwa. Na hiyo ndio utiifu wa serikali, utiifu wa mwananchi kwa serikali yake pale agizo linapotoka kwamba wananchi wanalifuata. Kama leo hapa tumekuja tumesema mabadiliko ya usajili, wananchi wametoka majumbani, wametoka kwenye biashara, lakini pia nimewaagiza kwamba cha msingi waangalie na maeneo mengine ambayo yatatoa wingi zaidi wa usajili. Kwa mfano maeneo yaliyokuwa biashara, maeneo yaliyo yanatoa huduma, wananchi wakienda wahakikishe watakuwa wengi zaidi kuliko ambavyo tunaona sasa hivi.
Naye mkuu wa TCRA Zanzibar Esuvatie Asia Masinga ameelezea changamoto za usajili wa laini za simu pamoja na kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi na kuitumia fursa hii ya usajili ambayo itasitishwa tarehe 31 Disemba mwaka 2019, ambapo ndiyo inatarajiwa kuwa laini za simu ambazo hazitosajiliwa zitafungiwa rasmi.
Vitambulisho vya Tanzania unakuta wengine hawana, labda hawajatimiza masharti. Lakini changamoto nyingine ni ile tu ya watu kwamba wanaona wanafanya kitu dakika za mwisho. Maana unamwambia mtu njoo usajili, anakwambia mimi nitakuja baadaye, nitakuja mwishoni. Changamoto hizo tunazipata, lakini kwa sasa bado tunaendelea vizuri. Wito wangu ni kwamba niwaambie wananchi kwamba kama bango ambavyo wanasema kwamba haachwi mtu nyuma, kwa hiyo ukasajili laini yako, ni wasihi kwamba wasajili laini za simu, kwa sababu unapofika tarehe 31 mwezi wa 12 huu na zibaki siku chache, ni kwamba laini zitafungwa, na mawasiliano ni muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo lazima usajili laini yako ya simu na ufanye haraka ili usiachwe nyuma.
Akielezea changamoto zinazowafanya wananchi kushindwa kupata vitambulisho kwa wakati, kaimu mkurugenzi wa NIDA Zanzibar Hassan Haji Hassan amesema kuhamahama eneo moja na kwenda kuhamia sehemu nyingine bila ya kutoa taarifa sahihi kwa wahusika na kubadilisha ovyo namba za simu pamoja na kuwepo kwa makosa ya usajili wa majina ndiyo kunakopelekea kuchelewa kupatikana kwa wakati huduma hiyo ya vitambulisho vya taifa.
Changamoto kubwa ambayo inajitokeza, kwanza, wananchi kuhama eneo bila ya taarifa za masheha. Hii ni tatizo kubwa kwamba wananchi yuko wilaya A anaenda wilaya B, anaenda shehia B kutoka wilaya A bila kuchukua barua kutoka kwa sheha wake. Kwa hiyo sheha anasema hamtambui. Ni kweli, kwa sababu katika fomu yetu process za usajili zinahitaji muhuri wa sheha ambapo unakaa ili kuthibitisha ukazi wako. Lakini pili, tunataka uthibitisho wa uhamiaji kwamba we ni Mtanzania, mgeni, mkimbizi au ni katika kategori gani katika hizo.
Baadhi ya mawakala wa makampuni ya simu yaliyohudhuria pamoja na wananchi walikuwa na haya ya kusema kwa jamii kuhusiana na uzinduzi huo wa kusajili laini za simu kupitia alama za vidole.
Tumejiandaa vizuri sana kwa kuhakikisha kila sekta tunaifikia, kwa maana wananchi wote kwa ujumla. Tumejiandaa vipi? Kwanza tuna timu ya mauzo ambayo ipo sokoni na leo hapa mmethibitisha kwa kuiona timu kubwa sana. Tuhakikisha kila mwananchi tunamfikia.
Kampuni inasema wakatoe huduma bure. Sasa hilo kila mtu inakuwa na imani yake, lakini sasa kama baadhi ya mawakala wana tabia hiyo, waache. Mtu usimforce akupe hela.
Na pia kampuni wameliona hilo, ndio maana hata wateja wanawatumia message kwamba usajili ni bure. Kila mteja yoyote anaotumia laini ya Tigo au ya mtandao wote wanatumia message kwenye simu zao, usajili wa laini ya zamani unasajiliwa bure.
Mashirika yote katika maeneo ya Unguja na Pemba yana maduka yao na usajili unaendelea. Nitazungumzia kwa upande wa Zantel, tuna maduka yetu Vuga na Mlandege ambao usajili unaendelea. Pia huko Pemba, Chake Chake na Wete usajili unaendelea. Mashirika mengine katika maofisi yao ambayo huduma hizi zinatolewa pia usajili upo na hauchukui muda mrefu. Hichi ni kitu muhimu, haichukui hata zaidi ya dakika 2.
Hapana, sijapata usumbufu, nimepokelewa vizuri na mawakala, wamenisajili vizuri na sasa hivi nimemaliza, naondoka zangu. Naambia wananchi wote waliokuwepo majumbani ambao hawajakamilisha usajili wasidharau, kwani ifikapo tarehe 31 ya mwezi huu ndio mwisho wa zoezi hili na laini zote ambazo hazikusajiliwa zitafungwa. Kwa hiyo watapata ugumu katika sekta ya kuwasiliana.